Sawa sawa. Ndugu zangu, leo tumeandamana Mwanza, tunajiandamana na tunajenga kitu Kiingereza kinaitwa momentum, yaani tunazidi kuongeza nguvu. Ni hivi, tunatoka kesho kwenda Monduli, tukimalizana Monduli tukamsitiri Mheshimiwa Lowassa, hatuendi kwa wake zetu, tunaitafuta wapi? Mbeya. Jumanne tarehe 20 tuko Mbeya, sawa sawa. Tunataka maandamano ya Mbeya yawe makubwa mara tatu ya maandamano ya Mwanza. Hiyo ndio kitu tunaita momentum. Tukitoka Mbeya haturudi kwa wake zetu, tunakwenda Arusha. Tunaelewana jamani? Tukimaliza Arusha tarehe 27 mwezi wa pili, tunakaa tena tunapanga mkakati mpya wa maandamano mapya kwa staili mpya. Peoples, si mnajua hili chama limejaa watu wenye vichwa sana hapa. Hatupakui kila kitu kwa pamoja, yaani tunapakua kidogo, tunawacheki, wanasikiliza hawasikilizi, hawa si wabishi hawa. Haki ya Mungu nawaambia, na hapa kuna siku watatuomba turudi mezani tuzungumze, lakini sisi hatutarudi mezani wakati yetu tumesitisha mapambano. Sasa hivi tumekuwa wapole na askari wanisikilize sana, maana askari saa nyingine wana viherehere, wanasema maandamano naleta fujo, hatutaki fujo. Nani amekufa leo? Kuna sisimizi amekufa leo? Ndugu zangu, jumla ya maandamano tumetembea kilomita 45 leo. Mmesikia kuna mtu mmoja ameumizwa? Tuna uwezo wa kufanya maandamano ya amani, uongo ndugu zangu? Lakini tuna uwezo vile vile wa kufanya maandamano ya shari. Hiyo tuelewane kabisa. Peoples, tuna uwezo wa maandamano ya nini? Kwanza tuanze na amani. Tuna uwezo wa maandamano ya nini? Ya amani. Lakini vile vile sisi sio mbuzi kwamba tunatembea tu kama mafala, yaani tunatembea tu, sio watanogewa tena haja jamaa, si wanaandamana, hakuna ngeo, hakuna chochote. Nawaambia polisi, nawaambia usalama wa taifa, waelezeni mabosi zenu kitu tunachokisema. Viongozi wa Chadema tunawakilisha hisia za mamilioni ya watu hawa. Hawa watu kuna siku vumilivu utalii. Sisi kama viongozi wa chama hiki tunafanya kazi kubwa ya kuwatuliza wananchi hawa. Wananchi hawa wana hasira, wangetamani kuona kuna kitu fulani kimeshafanyiziwa. Uongo? Sisi tunawaambia tulieni. Walifikiri ni Dar es Salaam, sasa tumewaonyesha Mwanza ikoje. Wacha maelfu hawa kama ambao askari wamekuwa na sisi wanajua tuliotembea kutoka Igoma na waliotoka Buhongwa na waliotoka Ilemela, jumla tumetembea kilomita 45, hakuna aliyeumia. Hawa watu sio wajinga kutembea kwa masaa 5 kwenye jua na mvua na rasharasha. Endeleeni kutuchezea, endeleeni kupuuza kilio chetu, bado sisi ni wapole. Makamanda wangu ananiambia Mbowe, bwana acha hizo tufanyizie hawa. Naambia hapana, waendelee kujifunza. Tutawaonyesha tena Mbeya, tutawaonyesha tena Arusha, alafu baada ya hapo tutaamua tena tunakwendaje mbele kutokana na jeuri na kiburi chao kitakavyotuelekeza tufanye. Sawa sawa. Peoples. Aza mkitaka niende kwa lugha ya Mdude, mdogo wangu Mdude ananiambia mwenyekiti, tunyoke kule kule moja kwa moja. Hilo lina wakati wake.
Sasa hivi bado tunajenga nini? Momentum. Hebu ongeeni kizungu basi nyie. Tunajenga nini? Tunajenga nini? Tunajenga momentum. Kwa hiyo tunaendelea kujenga. Tunataka Watanzania wajue wajibu wa kulibadilisha taifa hili ni wajibu wenu. Tunawataka muwe na hasira na kesho ya nchi yetu. Tunataka muwe na hasira na kesho ya watoto wetu. Safari hii nimesema na ninarudia, sio safari nyepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kufanya wajibu huu, hatukuzuka hata kuweza kuona leo tumeweza kuandamana, hatukuzuka. Niwaambie ndugu zangu wa Mwanza, kwa zaidi, tulia mama, kwa zaidi ya miezi 8 tumekuwa tunakisuka chama hiki kwenye kata zote 38 za mkoa wa Mwanza.